Hii leo katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya waathiriwa waliotekwa nyara, wanaharakati wanaendelea kutoa wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa visa hivi. Wito wa Rais William Ruto wa kutimiza ahadi yake ya kukomesha visa vya utekaji nyara ukiendelea, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat.
Tarehe 30 Agosti kila mwaka ni siku ya kuadhimisha siku ya waathiriwa wanaotekwa nyara. Maadhimisho ya mwaka huu yakija baada ya maandamano dhidi ya serikali ambapo visa 69 vya utekaji nyara vilirekodiwa.
Initially it was 63, 37 were resolved, and we have 26 people that have been missing. Unfortunately, over the last 2 days, we've had another 4 people disappear.
Baadhi ya waathiriwa hawa wakiwa bado wametikiswa na matukio yaliyowasibu walipokuwa wakitekeleza haki zao za kikatiba.
Mentally, Madam ED asked me there, niko aje? I told her I don't know. I honestly don't know. I can't tell.
Visa vya watu kutoweka si jambo geni nchini. Mwaka 1982 wakati wa jaribio la mapinduzi, Martin, mwanajeshi kitengo cha angani, alishuhudia kisa sawia cha kutekwa nyara.
We never participated, neither did we plan or sit to overthrow a government. However, we went harrowing torture at the hands of the military that time, and I would not like anybody to go through such in future. It is horrendous.
Wengi wa waathiriwa na familia zao wakilalamika kwamba ahadi ya rais ya kukomesha utekaji nyara bado haijatimia.
Officers who do not abide by the law or who do not respect court orders, then how else do we progress as a country?
The president has been very clear that he doesn't have names. Let us give the president names. In whatever forum you can, let us give the president names of our loved ones who have disappeared through the police system.
Wito wa familia za waliotoweka na walioathirika ni kwa serikali kuchukua hatua ya kuwajibika na kuwaadhibu waliohusika katika ukiukaji huu.
Bila shaka tunatumai kwamba visa vya ukiukwaji wa haki za sheria haswa katika masuala ya utekaji nyara vitakoma hivi karibuni.